Kufuatia kifo cha mwigizaji wa Bongo Movie Fredy Kisulwa ambaye amefariki dunia Novemba 16, 2024 katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu, ambapo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo pamoja na pressure. Pressure ndo ambayo imepelekea hadi umauti kumkuta kufuatia kwamba pressure kuweza kupanda bila kuweza kushuka, kwa mujibu wa JB ambaye aliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Hapa nakuletea ujumbe ambao aliweza kuuandika mnamo Oktoba 11 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao watu wengi wameutazama kwa namna tofauti, kwani inaonekana kwamba alikuwa yuko vizuri na imetokea tu ghafla akazidiwa hadi umauti kuweza kumkuta. Ujumbe huu aliweza kuuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini aliuandika kwa Kiingereza, lakini hapa na unukuu kwa lugha ya Kiswahili. Mungu Mwenyezi wa milele, ninakubali baraka zako katika kupona kwa afya yangu na narudi kwako, shukrani zangu za dhati kwa hilo. Huu ni ujumbe ambao unaonyesha tumaini kwa Fredy kipindi ambapo alikuwa hai, na hapa inaonekana picha hii akiwa hospitali pamoja na muuguzi na akiwa kwenye tabasamu pamoja na muuguzi naye pia alikuwa kwenye tabasamu, huku nyimbo ambayo aliweza kuisindikiza na picha hii ni Nimeuona Mkono Wako Bwana wa mwanamuziki Rose Vera. Sasa ukiachilia mbali, kuna posti mbalimbali ambazo aliweza kuziposti. Posti hizi takribani posti 6 7 hivi na kuendelea, ambazo ziliweza kufuatana kabla umauti wake kuweza kumkuta. Kuna posti ambayo aliweza kuiposti Novemba 8, ambapo aliweza kuposti kipande cha tamthilia yao ya Mzani wa Mapenzi ambayo inarushwa kupitia chaneli ya sinema zetu ndani ya Azam TV, ambapo aliweza kuandika kwamba mtu wa usafi ambaye ni Irene Uwoya. Uwoya amekuwa karibu sana na msanii huyu wa uigizaji ambaye ni marehemu. Amekuwa karibu kwa sababu amekuwa akifanya naye kazi muda mrefu, sio tu hapa kwenye tamthilia hii ya Mzani wa Mapenzi, bali historia yao imetokea toka kitambo hiko, Uwoya kuwa karibu na Fredy Kisulwa kwenye kazi zao za Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Lakini ukiachilia mbali posti hiyo ambayo aliweza kuiposti, ambapo ni kipande cha kuweza kupromoti movie yao, yani tamthilia yao ya Mzani wa Mapenzi, mnamo Novemba 7 pia aliweza kuposti kipande kingine kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Fredy Kisulwa yeye mwenyewe, na hapa pia aliweza kuandika kutagi watu wote ambao walikuwa wanahusika kwenye movie hii, na inasemekana kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye kuandika script kwenye movie ambazo walikuwa wakizishuti, hasa hizi tamthilia ambazo zimekuwa zikirushwa Azam TV ya Mzani wa Mapenzi. Lakini mnamo Oktoba 2 pia naye aliweza kuposti kipande kingine ambacho kilikuwa kinaelezea tamthilia yao ambayo inarushwa kupitia chaneli ya sinema zetu, ambapo kipande hiki bwana aliweza kuweka hashtag na kuandika Mzani wa Mapenzi. Lakini pia ukiachilia mbali kwenye kipande hiki ambacho aliweza kukishare, mnamo Septemba 23 pia aliweza kushare kipande kingine kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii inaonyesha wazi kabisa jinsi gani ambapo alikuwa akiweza kupromoti tamthilia yao ya Mzani wa Mapenzi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachilia mbali hivyo, alimtagi na Irene Uwoya, ni watu ambao wameshikilia story hii ya Mzani wa Mapenzi kupitia tamthilia ya sinema zetu. Ni moja kati ya tamthilia ambayo ni maarufu sana na watu wengi wamekuwa wakiifuatilia kutokana na uwepo wa mastaa wakubwa kama kina Irene Uwoya, lakini vile vile uwepo hata wa Fredy Kisulwa ambaye amekuwa ni mchoraji mzuri wa story kwenye kutengeneza tamthilia. Lakini ukiachilia mbali hivyo, Septemba 4 pia aliweza kujiposti yeye mwenyewe, na hapa aliweza kuposti picha zake mbili. Ni moja kati ya picha ambazo zimejawa na huzuni kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakicomment kwenye picha hizi. Wamekuja kwenye comment wakaelezea maumivu yao, jinsi gani ambavyo wao wameweza kuumia kufuatia kifo cha mwigizaji huyu nguli kabisa wa hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile wengine wameweza kuuliza kwamba eti umekufa, mbona kama siamini. Ni maumivu ya mashabiki na inaonyesha ni jinsi gani Fredy Kisulwa alikuwa na mashabiki wa kutosha kwenye tasnia yake hii ya uigizaji. Na Septemba 4 pia aliweza kushare picha zingine ambazo zinamuonyesha na kusema kwamba stay true to you, kwamba kuwa mkweli kwa upande wako wewe mwenyewe. Agasti 10 aliweza kushare picha, inasemekana kwamba huyu ni mtoto wake wa kumzaa, picha ambazo ameweza kushare, na picha hizi zinaonyesha tabasamu kabisa pamoja na mtoto huyu wa kike. Sina shaka ni mwanaye kwa sababu hata pia wanafanana, na nyimbo ambayo aliweza kuitumia ya Ololufemi inaonekana kabisa ni mapenzi ya dhati kwa mwanae. Ni majonzi makubwa ambayo ameacha kwa mtoto mdogo kama huyu ambaye bado natumaini kabisa alikuwa anamtegemea kwa siku zijazo baba yake huyu kuweza kumsaidia kielimu na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo Fredy alikuwa ni mtu wa watu sana, na hata kwenye picha ya Juni 23 inamuonyesha kabisa akiwa na Irene Uwoya wakiwa wamechill sehemu, lakini wakiwa na shangaa kitu fulani hivi, lakini ilikuwa ni kawaida yao kuweza kukutana kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Na Fredy kwenye picha yao ya Juni 23 aliweza kuandika ujumbe ufuatao: kama kuna watu wanakufurahia au wanafurahi kwa ajili yako, basi furahia sana, akaandika Irene Uwoya. Inaonyesha jinsi gani alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Irene Uwoya, kwa sababu hata kwenye picha hii pia aliweza kuonekana naye, lakini sio tu kuweza kuigiza pamoja, bali inaonyesha jinsi gani Fredy na Uwoya waliweza kushibana sana kufuatia kazi zao. Unajua, unaweza ukafanya kazi na mtu lakini msishibane kiasi hiki, lakini Fredy na Uwoya inaonekana kabisa kwamba walikuwa ni watu ambao wamekamatana muda wote, wako wote, na watu ambao wana ukaribu wa kiasi kikubwa sana. Sina shaka Irene Uwoya ameumizwa sana na kifo cha Fredy Kiluswa, mwigizaji wa tamthilia hapa nchini Tanzania. Picha ya Juni 10 aliweza kuiposti na kuandika kusema kwamba usiwe wa kwanza wala wa mwisho katika kuharibu furaha ya mwenzio. Blue Monday, picha ambayo imeonekana akivalia suti ile yenye tai nyekundu huku akiwa ameegemea gari aina ya Toyota Prado. Inaonekana ni jinsi gani Fredy Kiluswa alikuwa ni mtu mtaratibu, mtu ambaye muda wote alikuwa akifurahi na kupenda kabisa enza uhai wake kwamba furaha yake iweze kuharibika. Na nyakati zote ambazo Fredy utamuona kwenye tamthilia zake ambazo amekuwa akiigiza, utamuona Fredy kwenye tabasamu la aina yake, hutomuona Fredy katika hali ya kuhuzunisha. Kwa kweli Fredy Kiluswa alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuishi na watu vizuri, lakini vile vile hata kwenye uwezo wa tasnia wa kuweza kufanya vitu vizuri zaidi. Ameonekana kwenye tamthilia nyingi sana na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia pia kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Ni pigo kubwa sana kwenye upande wa tasnia kwa sababu ni mfululizo wa matukio ya kupoteza waigizaji wazuri kabisa kufuatia kifo cha aliyekuwa mwigizaji Grace Mapunda kupitia kwenye tamthilia za DSTV ambaye ilifariki siku chache zilizopita. Sasa limetokea pigo jingine kwa waigizaji hapa nchini Tanzania. Sasa mtazamaji wa ZTV, hapo nimekusogezea mambo mbalimbali ambayo yanamhusu Fredy, picha zake za mwisho kuziposti, ujumbe wake ambao uliweza kushtua watu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna mengi ambayo yanakuja utayafahamu kuhusiana na msiba huu wa Fredy Kiluswa ambaye amefariki dunia Novemba 16, 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila ambapo aliweza kupata shida ya ugonjwa wa moyo pamoja na pressure kuweza kupanda. Sasa nikusihi kabisa usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare kwa taarifa zetu zijazo za kila siku.